Baada ya hapo tutakuwa na machache inshallah, na tumefurahi kwamba tumehudhuriwa na wengi ambao tutawaeleza baadaye inshallah. Sayyidi, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara alhadhirin, kasida ambayo nimeandika, nimeisoma, nimeona itachukua dakika 7. Dakika 7 la Ustadh Muhammad inshallah hazitoharibu nidhamu alasiri, kwa sababu tukiisoma sasa itakuwa tumeitoa utamu. Na kawaida Waswahili barobaro ikiwa ataka kuoa basi huwa hatoki nyumbani siku 7. Sababu nini? Sababu hufuga ukuti Kiswahili, hufuga ukuti kwamba asionekane siku ile ya kuoa kwamba huyu ni ule ule, aonekana ni mpya, ndio kufuga ukuti. Kwa hivyo inshallah taala mimi utanipa nafasi hapo hapo alasiri tulifuge ukuti kasida mpaka hapo. Na mara nyingi taarifi ikiamkuliwa alama, mimi huambia watu si alama, usitie shada ile lamu, ni alamatul ilm, si alama.
Shukran sayyidi. Maashara almuslimin, awalan tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya. Faisal umesahau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Markazi umenali, nuru njema ilo ali, ukawa mwema dalili, waongoza kula hali, ni wa kuigwa mithali, sote tumekukubali. Markazi umenali, nuru njema ilo ali, hukuzuru mawali, si kwamba ni watalii, wamepata toka mbali habari yenye ukweli, elimu mezitawali kwa kudura za Jalali. Markazi umenali, nuru njema ilo ali, yanawiri yako hali, sote twakata kauli, umejiinua kweli, ziwazi zako amali, kuporomoka muhali, hilo halina maswali. Markazi umenali, nuru njema ilo ali, mekundu hapa kuswali leo uli swalihina jina azali aloliweka Jalali, ili waje atfali waelimishe zumani, ili waje atfali waelimishe zumani. Markazi umenali, nuru njema ilo ali, Markazi umenali, nuru njema ilo ali. Mola twaomba kabuli zifike kwa Shekhe Ali, nazo nyota zake mbili walompenda Rasuli.
Mola twaomba kabuli zifike kwa Shekhe Ali, nazo nyota zake mbili walompenda Rasuli, peponi wakawe tuli wapate mambo jamani, peponi wakawe tuli wapate mambo jamani, markazi umenali nuru njema iloali, markazi umenali nuru njema iloali, habibukum sallu alayhi.
Ahsanta Faisal. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana leo kwa dhiki, pamoja na dhiki ambayo kwamba tunayo. Tumefunga matenti, pengine mwasikia jasho, twaomba mtusamehe, sikupenda kwetu, lakini kidogo kazi nyingine zimechelewa. Kila kitu kiko tayari, mabamba yameinuliwa, lakini kazi za Mwenyezi Mungu ndo hazina kasoro. Kazi za binadamu lazima ziingiwe na kasoro, lakini ilivyokusudiwa ni kwamba tungelikuja leo tukakuta bamba jipya zuri limewekwa na pameinuliwa juu ili paweze kuleta baridi, lakini kazi ya kibinadamu. Twaomba radhi. Alhamdulillah, tumesaidiwa na kansela wetu matenti haya ili hafla tuweze kuipitisha. Basi Mwenyezi Mungu inshallah atawabariki, atawajaza kila la kheri. Kwanza hafla imepata umma wa kutosha, walillahi alhamdu. Wazee wetu min kulli wajhin wamehudhuria. Mzee wetu baraka yetu Alhabib Asharif Taha Alhaddad, mwanachuoni wetu Al-Allama Asayid Bahsan, mzee wetu Bwana Captain ambaye mashallahu ana mengi anayotufanyia, ustadhi wetu Ustadhi Rijal, ndugu yetu Asayid Abdullah Alwarith na wengi ambao kwamba hatukuwataja wamehudhuria. Mzee wetu Asayid Maula Dawila, Asayid Ustadh Harun, ndugu yetu Sheikh Abdul Aziz ambaye ni mbunge mtarajiwa inshallah maeneo ya kwetu Tana River. Kuna ndugu zetu ambao wametoka mbali. Tuna ndugu zetu kwa kina Sheikh Muhammad Nashi wametoka Kisumu, wamekuja kwa sababu ya kufanisha jambo hili. Tuna ndugu zetu ambao kwamba wametoka Tana River, kina ndugu yetu Sheikh Omar Wawi na wengineo wametoka kote huko wamekuja kulifanisha hili. Ndugu zetu ambao kwamba wametoka mbali, ndugu yetu Ustadh Juma ambaye alikuwa ni mwalimu wetu zamani, ametoka nyumbani mbali kabisa amekuja kulifanisha. Ndugu yetu Ustadh Yunus ambaye ametoka Nairobi, kikosi kizima kutoka Nairobi kimekuja. Mwenyezi Mungu inshallah atawajazi kila la kheri. Bila kumsahau ndugu yetu Sheikh Said ambaye maarufu Tana River tumuita Said Costa, ambaye pia na yeye ni mmoja katika wanaotaka kusimamia. Alhamdulillah, na yeye pia amehudhuria. Ndugu zangu Waislamu, hafla hii lengo kubwa ni kuwakumbuka walioitumikia Swalihina. Swalihina ambayo haikuanza jana na juzi. Utaratibu wetu katika hafla hii, saa 3 sote tuna maziara, dua, tuwapelekea dua kama twasoma Qur'ani, tuwapelekea hadia, kisha twarudi na zefe, tuenda kufanya marasimu haya ambayo kwamba hivi sasa tuyafanya. Swalihina imeasisiwa lini? Swalihina imeasisiwa zamani, pengine imeasisiwa mwaka 1965 na kuna uwezekano ni kabla ya hapo, ukilinganisha na akwali ya kila wale waliokuwepo wanaotueleza, ima ni mwaka 1965 au yawezekana imeasisiwa kabla ya mwaka 1965. Wanaosema Maulidi hayana natija, wakosea. Miongoni mwa natija za maulidi swalihina. Mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu aeleza, anaambia Mama Kibibi, ambaye Mama Kibibi ndiye mwenye hii ardhi, kabla ya milki kugura kwenda kwa kina Mama Lela na ndugu zake hivi sasa, ardhi kwanza ilikuwa ni ya Mama Kibibi. Mzee anaambia Mama Kibibi asema alihudhuria maulidini. Mzungumzaji katika maulidi alikuwa ni Sheikh Maalim Said ibn Ahmad Al-Qumri maarufu, akawa yuwazungumza fadhila za mtu kujenga msikiti. Mama Kibibi akasema, na mimi nitatoa kipande hichi cha ardhi, kipande hichi ambacho msikiti utaufungua baada la al-asri. Akasema kipande hichi nimekitoa wakfu kijengwe msikiti. Lakini khutba ameipata wapi? Ameipata maulidini, ya fadhila ya mtu kujenga msikiti. Baada ya mwaka mmoja akahudhuria maulidi mengine, Maalim Saidi akawa ndiye mzungumzaji, akawa yuwazungumza fadhila za mtu kujenga madrasa. Akatiania kwamba maadamu nimetoa kipande hichi ni wakfu kwa ajili ya msikiti, basi na kipande hichi nakitoa ni wakfu kwa ajili ya madrasa. Kwa hivyo tukizungumza swalihina, swalihina ni walidatul maulid, imezaliwa na maulidi. Lau si maulidi, Allahu a'lam, lakini hatutarajii kama kungelikuwa na jengo la msikiti wala kungelikuwa na hili jengo la madrasa. Ulipojengwa msikiti, ikawa lazima kutafutwe imamu atakayesomesha, atakayeswalisha. Wa kwanza ambaye alikuja akawa yuwafanya darasa katika msikiti ule wa kwanza ni mmoja katika habaib ambaye ni Al-Habib Al-Sharif Umar ibn Abdullah ibn Salim ibn Umar ibn Alwi ibn Ahmad Al-Hamidi, maarufu ni babake kina Sharif Hussein walioko Nairobi. Yeye ndiye mwalimu wa kwanza aliyekuwa akifanya darasa hapa, na yeye kama wanavyotueleza waliomuona wasema ndiye aliyetabiri kwamba hapa mahali insha Allah patatoa nuru, kwamba hapa mahali insha Allah patanufaisha watoto wengi, kwamba hapa mahali insha Allah patatoa maustadhi wengi. Aliyezungumza ikiwa yeye ndiye mtu wa kwanza aliyekuwa akifundisha. Kisha baada ya hapo wakaja walimu wengine baada ya yeye kuondoka, lakini hakuna aliyestakiri, ikawa kutafutwa imamu rasmi, na ndipo Mama Kibibi kwa masala marefu akampata ami yetu Mzee Bwana Idi maarufu katika mtaa wa Kisauni. Ami yetu alipopata ile habari, alikuwa ni ustadhi, lakini ndugu yetu yeye alikuwa amesoma, ndiye aliyekwenda kumchukua akamleta, akawa imamu wa kwanza rasmi wa kuswalisha hapa msikitini katika kipindi hicho. Lakini Mwenyezi Mungu alimkhtari mapema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhtari mapema, na kama alivyokuwa akitueleza Alwalid asema ilikuwa ni mtu anatakwa sana Sheikh Omar Said Khatib, na alikuwa ni mtungaji wa vitabu. Katika vitabu vyake ambacho nimekisoma, ana kitabu amekiita Taubatun Nasuh. Yeye ni mtunzi, alikuwa akiandika sana kwa Kiswahili, akitunga vitabu vya Kiswahili. At-Taubatun Nasuh amekitunga yeye, lakini khati ni Al-Allama As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi. Na ana kitabu chengine Mulombali Mkurubie, ana kitabu chengine Muhammadur Rasulullah. Vyote ni vitabu vya Kiswahili. Na alikuwa ni mtungaji wa mashairi ya Kiswahili mazuri, na alikuwa ana alaka kubwa na Al-Habib Al-Allama Sayyid Ahmad Ahmad Badawi pamoja na shekhi letu Al-Allama Sayyid Muhammad Al-Bidh rahimahullah. Alikuwa ana alaka kubwa na mashekhe kama hawa. Alhamdulillah, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimkhitari akamchukua tarehe 6, akamchukua tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1967. Mama Kibibi ambaye ndiye mwenye ardhi akatoa amri azikwe mbele ya msikiti. Msikiti huu tunaozungumza ni ule msikiti wa kwanza ambao Mama Kibibi aliujenga mwenyewe, Yeye ndiye akatoa amri akazikwa mbele ya msikiti. Watu wakaketi kipindi takriban mwezi mmoja na hakuna imamu, na ndipo ami yetu mzee Bwana Idi akaenda mpaka Mambrui, mpaka kwa Albidh na kwa mwenye baba, akawaomba kuwa nimemfuata huyu mtoto wa ndugu yangu ambaye ni mzee wetu, na kipindi hicho mzee wetu ashamaliza Lamu, amekuja Mambrui kutabaruku kama namna atakavyoeleza. Akaja akamchukua kwa radhi na kwa idhni na kwa ruhusa ya mashehe zake, wakamuidhinisha aje aketi hapa aongoze. Na kuanzia hapo tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mahali hapa pakaanza kuzdahiri. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 1967 ndicho kipindi ambacho mzee wetu ameikanyaga Swalihina. Mwenyewe akizungumza alikuwa akisema hifadhi 77 hutosahau. 17 mwezi wa 7 1967. Sasa ukishika kwa namna hiyo hautoisahau tarikhi ambayo nimeingia, na mpaka wakati alikuwa akisema nimeshuka baada dhuhuri na basi ndio nimeingia katika mji wa Mombasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mahali hapa pakanawiri baada yake yeye. Mzee wetu ni Mpokomo, Mkinakomba wa Fanjua. Ana marahili mengi katika kutafuta kwake ilmu. Kabla ya kutafuta ilmu alikuwa na rahalat, alisafiri maeneo mbalimbali, alisafiri Garseni, alisafiri Kipini, alisafiri Ozi, Malindi, hii Mombasa alikuja. Kipindi kile kulingana na dhiki ya maisha alikuwa yatafuta vibarua vya nyumbani. Hivi vibarua vya nyumbani ambavyo kwamba twavizungumza watu mara nyingi huvifanya, na yeye kipindi kile hajasoma Qur'ani kidogo kidogo, lakini kipindi kile na yeye yuwatafuta kibarua kitakachomsaidia maisha. Lakini alikuwa akisema kadri ninavyozunguka kutafuta vibarua, moyo wangu anambia nenda ukasome, nenda ukasome. Na kila mji aliyouingia alikuwa akitaja waalimu ambao wamemsomesha Qur'an. Yani huko yuwafanya kazi za nyumbani, lakini pia hapo hapo humtafuta mwalimu wa Qur'ani amsomeshe Qur'an. Alipokuwa Garseni amesoma, alipokuwa Kipini amesoma kwa Al-Habib Al-Allama Sayyid Ali Ibn Al-Habib Al-Allama Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali, na akazunguka sehemu mbalimbali kufanya kazi, lakini mwisho akaamua kurudi Tana River kulingana na hali ya mzee wake, kwenda kuiangalia afya yake na kumtumikia. Alipokwenda ndipo ile azma ya kwamba soma ilimjia, na azma yake ya kusoma ni kiswa cha firasa. Asema siku moja niko katika kawanda twacheza, maarufu kule kwetu Batalani, twacheza. Wakati twacheza na wenzangu na ni usiku, mwezi umezagaa, aliyoko mbali wamuona. Asema katika kucheza, ghafla nikamuona mzee Ali Jilo. Mzee Ali Jilo ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Umar Dima, na ni mzee ambaye alikuwa ni wali, ni mzee ambaye alikuwa ni abid, alikuwa ni mdhiafu, ni mwingi wa kupokea wageni, ni mtu wa kutumikia wageni. Mzee asema nimeketi nacheza, ghafla nikamuona ametokeza. Alipokuja akauliza, Ali Athmani yuko wapi? Mzee asema nikasimama, akanishika mkono, tukenda mahali pakando, akanambia maneno haya: nimeangalia vijana wa hapa mjini wote, hata wakienda kusoma hawatoelewa. Lugha ni hii, hata wakienda kusoma, lakini wewe ukienda kusoma utaelewa na utanufaisha watu. Nataka uende Lamu ukasome, kwa sababu sisi leo ni watu wazima, tukifa huu mji mpaka uwe na watu watakaouhuisha, na wewe utauhuisha mji huu. Alwalidi yasema nikaanza kutoa tahallulati, baba hali yake ni hii, lazima nikae nimtumikie. Lakini kadri ninavyomueleza alikuwa akiniambia la, wewe Nenda Lamu, ukibakia hapa ikiwa mzee wako atakuwa hai atakuwa, na kama ataondoka duniani wewe ndio ukasome. Alwalid asema nikaona roho yangu imefunguka na mimi nikaazimia kwamba niende Lamu nikasome. Lakini katika maajabu ambayo ayazungumza, asema kabla ya kwenda Lamu nimelala usiku, ghafla nikaota mashehe wawili ambao kwamba wamevaa nadhifu, nyuso zao zina nuru. Asema sijaona mfano wao, nimelala usingizini na nishajitayarisha kuondoka, ghafla nimewaota watu hawa. Asema wamekuja tu wakaniangalia kisha wakenda zao. Asema nikaandikiwa barua na Sheikh Omar Dima, akanambia hii barua ukifika Lamu mkabidhi Al-Habib As-Sayyid Aidarus ibn Al-Habib Saleh ibn Alawi Jamal al-Layl. Mzee asema nilipoingia Lamu nikifika ile katika kawanda la riadha, nikiangalia niliowaona usingizini ni Al-Habib As-Sayyid Aidarus ibn Al-Habib Saleh na shekhe lake Al-Allama As-Sayyid Muhammad Bahsan wameketi wazungumza. Asema wale wale niliowaona katika ndoto yangu ndio hao hao ambao nawaona wameketi wazungumza. Nikapeleka barua Al-Habibu akaisoma na akanipokea, ikawa na mimi ni mmoja katika vijana wanaosoma katika riadha. Mwenyezi Mungu alimpa bahati. Miongoni mwa bahati yake ni kwamba kuanzia kuingia Lamu, Al-Habib Aidarus alimwambia wewe utalala katika nyumba ya Al-Habib Saleh. Mwenyewe asema muda wote nilioishi Lamu katika kusoma nimelala nyumbani kwa Al-Habib Saleh mpaka nimepewa ruksa na mashekhe niondoke, na mimi malazi yangu ni katika nyumba ya Al-Habib Saleh pamoja na mwenzangu aitwa Salim Said. Sote tuliruhusiwa tulale katika nyumba ya Al-Habib. Alwalid hakusoma kitu kikubwa kwa Sheikh Omar Dima kama alivyotuambia yeye mwenyewe, lakini amesikiza sana darasa zake, na asema kuanzia Sheikh Omar Dima kuniona ni mdogo, asema alinipenda ajabu. Na tena kumbuka Sheikh Omar Dima alipofariki mwaka 2006 niliandika kaswida, dauni uazzi alqalba fahuwa jarihun kalimun wa fi wadi alhumumi tarihun. Kasida hii nilipoiandika nilimpelekea Al-Alama Said Bahsan akainisahihishia, na ndipo nikaipeleka kwa wahusika. Katika wakati nikimsomea kasida hii nilifika katika ubaiti warabbaita jilan dauhu shirku wal hawa, warabbaita jilan dauhu ashirku wal hawa wa aklu haramin washaqiyu jamuhu. Nikamuona Alwalid aanza kumiminikwa na matozi, asema katika kasida yote ulionisomea mpaka sasa, ubeiti ambao umemsifu Sheikh Omar Dima na ile hali ya Tana River iliyokuweko ni ubeiti huu, warabbaita jilan dauhu shirku wal hawa, ndio aliyokwenda kuwakuta, wa aklu haramin. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu hali kama ile ikaondoka, na kwa baraka ya sada ambao alikuwa ametaalakiana nao, Mwenyezi Mungu na yeye amweke mahali pema huko aliko, na ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadhi aljinan. Akasoma katika Maahadu Riyadh Lamu, na kama anavyosema asema kila siku ya Ijumaa nilikuwa nikiswali msikiti wa Rodha, kwa sababu Al-Alama Said Muhammad Adnan Al-Ahdali ambaye ni al-arifu billahi bil ijma'i kwa waliomuona, asema kila Ijumaa alikuwa akiswali msikiti wa Rodha, na mimi nilikuwa nikienda nikiswali. Asema sitafuti chengine, huwa nataka niswali pale baada salati aljumaa, nimwendee aniombee dua tu. Asema na kila Ijumaa nilikuwa nikienda mbele yake akintilia Fatiha, akiniombea dua, kisha basi mimi nikiondoka. Ndicho kikubwa alichokuwa akitafuta kwa Alhabibu kama huyo. Mwenyezi Mungu akamjalia akasoma, lakini kikubwa zaidi katika kusoma kwake Mwenyezi Mungu alimpa al-alaqatu ruhiyya maa al-Habib Saleh. Ni kama tunavyozungumza mara kwa mara, lau kama jambo hili ametueleza mara moja, akisema nina hakika Ikiwa hawa watu hawataingia peponi, pepo haina raha. Alikuwa akimtaja Al-Alama Said Muhammad Adnan Al-Ahdali, asema ikiwa huyu bwana hataingia peponi kwa namna ile niliyomuona, basi hakuna atakayeingia peponi. Alikuwa akimtaja Sharif Saidi, asema Sharif Saidi vile nilivyomuona, kama yeye hataingia peponi, hakuna atakayeingia peponi. Alikuwa akimtaja Al-Habib As-Sayyid Aidarus, Al-Habib Aidarus, asema ikiwa hataingia peponi, hakuna atakayeingia peponi. Alikuwa akimtaja shekhe lake Al-Allama As-Sayyid Muhammad Ba Hassan, asema hawa watu wanne nimeishi na wao, ikiwa Muhammad hawa hawatoingia peponi, basi pepo itaingiliwa na nani? Hawa ndio wenye pepo. Ikiwa hawa ndio wenye pepo, Sayyidina Abubakar na Umar utasema kina nani? Asema ni watu tumeishi nao, takwa haina daraja, swalahi haina daraja, kila kitu chao kikiangalia utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Ilmu yake nyingi ameichukua kwa Al-Allama As-Sayyid Muhammad Ba Hassan, yeye ndiye shekhe lake la Fathi. Kule kote alikosoma zaidi alisoma Qur'an, alisoma kwa Sheikh Umar Babu Tanariva kule, alisoma mabadi, Risala, Safina na Duraru. Asema Duraru sikuimaliza, nimekaribia kuimaliza, kisha basi nikaondoka nikarudi kwetu. Lakini alipokuja Lamu ndio akateka ile ilmu kwa Al-Habib Sayyid Muhammad Ba Hassan, ambaye ni mzee wake shekhe letu Sayyid Ba Hassan, ambaye sema tusimuite Al-Alama, tumuite Al-Alama, wa innahu la ilmun lis-saa, bimaana alamatan lis-saa. Ala kulli hali, maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akasoma, kisha mwisho akapata bishara ambayo yeye mwenyewe wakati ule alipopewa ile bishara hakuiona, alikuja ameiona baadaye. Asema siku moja nimepita Masjidur Riyadh nikamkuta Al-Habib Sayyid Al-Habib Aidarus na shekhe lake Sayyid Muhammad Ba Hassan, asema ameketi wanwa kahawa, ni baada al-asr. Asema nikafika nikawabusu, nilipowabusu nikawa natembea, sijafika mbali, mtu akizungumza itakuwa namsikia. Asema nikamsikia Al-Habib Aidarus, na alikuwa ni jahwariyu saut kama anavyoeleza, sauti yake ilikuwa ni kubwa. Asema nikamsikia Al-Habib Aidarus amwambia Sayyid Muhammad Ba Hassan, amwambia huyu kijana atakuwa shekhe na atakuwa kiongozi mkubwa, lakini ni dhaifu. Atakuwa kiongozi, atakuwa shekhe, lakini ni dhaifu. Mzee asema hapo nikasikia vizuri, lakini asema nikajiuliza, hivi mimi nilivyo na udhaifu gani hapa nilipo mimi? Asema lakini siku nilipokanyaga Mombasa, nilipoanza kubeba zile a'ba'ul imama, a'ba'u tadris na a'ba'u kulli shay, asema nikaona ni kweli kwamba Al-Habib Aidarus ilikuwa ni wali. Nikaelewa kwamba udhaifu wangu uko mahali gani, kipimo ambacho Al-Habib asema kweli nitakuwa shekhe, nitakuwa kiongozi, lakini ule udhaifu na ujua kwamba kweli nilikuwa nao, na alikuwa akiuzungumza si mahali pake hapa ambapo kwamba ni pakustahiki kuzungumziwa. Akasoma Lamu kwa takriban miaka 7, na tunaposema kwamba elimu yake nyingi amechukua Lamu ni kwa sababu Lamu ameketi muda mrefu. Lamu akasoma miaka 7, kisha wakati huo Mambrui Madrasati Nuri ya Chokota, asema nikaazimia mashekhe wakinipa ruhusa niende Lamu Mambrui nikatabaruku kwa lugha hii. Asema sikwenda Lamu sikwenda Mambrui kwa kwenda kwanza kusoma, nilitiania nenda kutabaruku na Madrasati Nur. Asema niliingia Madrasati Nuri mwezi wa Shawwal baada ya kupewa idhini na mashekhe zake, akasoma mpaka kufikia katika Rabiul Awwal, ndipo walipokwenda kina mzee kina ami yetu mzee Umba Naidi kwenda kumtaka kwa mashekhe zake aje hapa. Kwa hivyo takriban Mambrui atakuwa ameketi kwa miezi 6, lakini ilmu yake nyingi ameichukua Lamu. Mwenyezi Mungu akamjalia akaja hapa, akaja akaongoza. Hakuongoza peke yake, hakuongoza peke yake, lakini yeye alikuwa ndiye taa katika mahali hapa. Na tunaposema ya kwamba dua yetu ni kuwakumbuka wote, Walioitumikia Swalihina ni kwa sababu mtu mmoja hawezi kuwa yeye ndio kila kitu mahali, lakini alipokuja aliwakuta watu, alikuta wazee, akashirikiana na wao, kazi yake ikaonekana, na ndiyo mpaka leo tuko mahali kama hapa. Katika walioitumikia Swalihina ni mzee wetu Maalim, ami yetu mzee Bwanaidi, aliitumikia sana, tulimpata, tulimuona na tuliona wakati alipokuwa akiitumikia na akienda mbio. Katika walioitumikia ni mzee wetu Sharifu Hashim. Sharifu Hashim, huu msikiti uliovunjwa ni msikiti wa tatu, ni msikiti wa pili au marahili za kujengwa msikiti huu tutakuwa alasiri ni msikiti wa tatu. Kuna msikiti wa kwanza, kisha alipokuja Sharifu Hashim baada ya kuwa mzee yuko hapa, walipomtia kwenye kamati ndio akaenda mbio, ukajengwa ule msikiti uliovunjwa ambao sote takriban tuufahamu, ukajengwa huu. Hii madarasa ambayo kwamba tuiona ni katika juhudi zake. Mwenyezi Mungu na yeye amrahamu, ajalie kila linalofanyika na yeye thawabu zimfikie. Katika walioitumikia na bado waitumikia ni chairman wetu Sheikh Salim Wario, yeye tunaye. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie siha na nguvu. Katika walioitumikia ni mzee Kombo Majisu. Hawa hatukuwaona, lakini waliitumikia Swalihina kwa nguvu zao. Katika walioitumikia na bado waitumikia ni ustadhi wetu Ustadh Salim, ambaye sisi tukifungua macho yeye ndiye imamu katika msikiti wa Swalihina kwa zaidi ya miaka 20. Kisha tena kwa dhurufi yeye mwenyewe akaacha, lakini ni katika watu walioitumikia Swalihina kwa nguvu zao zote, ameitumikia Swalihina. Mwenyezi Mungu inshallah mjazi kila la kheri. Katika walioitumikia ni mzee Said Mshela. Mzee Said Mshela kwa lugha maarufu tumuita Babu Marefu, ameitumikia Swalihina, na juzi nilipokwenda kumsalimia akawa asema katika hafla, waambie Waislamu waniombee dua, afya yake imezorota, hajisikii vizuri, lakini alhamdulillah bado yuko. Ukienda utamuona yuwazungumza, hana neno, lakini kutoka toka tena amekuwa ni mzito. Mwenyezi Mungu inshallah na yeye atampa afya yake. Mzee Salmini ambaye tulimuona mpaka nyumbani kwake tukufahamu, ni katika walioitumikia Swalihina. Mzee Ali Galole, Mzee Said Awadhi, Mzee Hussein Abdullah Mughana, wote wameitumikia. Mzee Salim Godhana Vipuli ambaye kwamba twamfahamu wengi wetu, mzee Vipuli ni katika walioitumikia. Mzee Kau ambaye amefariki hivi karibuni, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni katika walioitumikia Swalihina. Mzee Abdullah Mwina, Mzee Athman Boy, Mzee Said Akari, Mzee Ali Badesa, Mzee Mahfudh. Hawa baadhi yao tumewaona, tumeishi nao. Kila Mzee Mahfudh ni watu tumewaona akiuza kahawa, lakini wote wana mkono katika hii Swalihina. Katika waliotumikia ni Mzee Bakar Beka, wengi wetu tumfahamu, alikuwa akiishi maeneo baada ya soko Mjinga tu utampata, ameitumikia Swalihina kwa nguvu zake. Mzee Ali Saidi ambaye huyu alikuwa ndiye sekretari, Mzee Maulid Bakari, Mzee Hassan Mayani ambaye ni babake ustadhi wetu Ustadhi Shuaibu, pia kadhalika ameitumikia. Mzee Saidi ambaye ni babake Mzee Saadi ambaye ni babake Anche, wote hawa ni katika walioitumikia Swalihina. Mwenyezi Mungu haya yote tukiyafanya na wao thawabu ziwafikie. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil jinan. Mzee wetu alituacha na ndio tukapenda tuweke hauliyati kama hii kwa ajili ya kuwakumbuka wote walioitumikia, bila ya kuwasahau ndugu zetu Al-Ustadh Ahmad na Al-Ustadh Said ambao na wao wametuacha hivi karibuni, na lao wangelikuwa wako hai mngeliona hizi hafla namna wanavyozipamba na wakenda mbio, na wao Mwenyezi Mungu awatilie nuru katika makaburi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil jinan. Maashara almuslimin, hivi sasa bado wakati tunao, insha Allah tutapata kalima tuliyozungumza ni taarikhi ya hapa mahali, lakini al-allama tunaye hapa Said Ba Hassan, yeye atazungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu atamfungulia. Baada ya kuzungumza yeye, tutaadhini, tutaswali. Baada ya kuswali tutakuwa na karamu hapa hapa. Baada ya takrima tutawaruhusu, lakini saa 10 kamili tutakuwa tuna marasim ya iftitahul masjid, huu msikiti ambao tuauona, msikiti ambao umefadhiliwa Na mzee wetu Sheikh Salim Ibn Ahmad Ibn Tayyib Bajabir, yeye ndiye alihakikisha kwamba mahali hapa patajengwa msikiti mzuri kama huu, na wakashiriki wengi. Ndugu yetu Muhammad Said Shimasi amekwenda mbio sana katika kushughulika msikiti kama huu ili uweze kuwa kama hivi ambavyo kwamba umekuwa. Baada ya kuzungumza Al-Habib Said Muhammad Ba Hassan, tutapata dua. Wa du'a mukhu al-ibada, tutapata dua kwa mzee wetu Sharif Taha. Tena baada ya hapo inshallah tutakapomaliza, na tutaomba tuwe na utulivu. Ziko sehemu za kutawadhia ambazo kwamba tutawaonyesha watu mbali na kule. Tuwe na utulivu kiasi, tupate kalima, tupate dua na tuweze kumaliza hafla yetu ikamilifu. Tafadhal sheikhana mashkuran majuran. Bila kusahau kuwakumbusha, baada al-maghribi tutakuwa na muhadhara na mzungumzaji ni Sheikh Uthman Maalim, na yuko tayari hapa. Hajafika kwenye hafla lakini tayari yuko Mombasa hii, amealikwa mahali wafanya muhadhara wa kina mama hivi saa 4, lakini insha Allah mzee wetu bwana Captain atakuja naye wakati wa iftitahu almasjid na tutakuwa na yeye katika muhadhara. Tafadhal sayyidi. Baada ya isha ni maulid insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba, daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa tu'ti ukulaha kulla hinin wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Maashara al-hadirin, baada ya kuyasikia yote haya ambayo tumeyasikia, sidhani kwamba tuna haja ya kuzungumza lolote katika tarehe, kwa sababu yaliyozungumzwa yamezungumzwa na mwenyewe ambao aielewa zaidi tarehe. Na Waarabu wana mfano watuambia, ahlu Makka adra bishiabiha, watu wa Maka siku zote ndio waiwao ndia za Maka, kwa sababu ni dharura yazungumzwe haya. Qur'ani yatuambia minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Na Qur'ani yakubali. Qur'ani yatuambia rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tukitowaiwa watangulizi wetu na kazi walizofanya, hatuwezi kufanya kitu sisi. Ndio Qur'ani ikatuambia suala moja ndani yake pana jawabu tatu. Fa aina tadhhabun? Aina tadhhabun, mtu akikwambia wenda wapi, bila shaka ni kwamba watoka wapi, bila shaka uko wapi, sasa wenda wapi? Tukitoyua tutoka wapi na tuko wapi, hatuwezi kwenda popote. Tuwayue wale ambao kwamba wametujengea, wametufanyia, wametutengezea, ndipo na sisi tuweza kufanya, tukajenga, tukatengeza. Bila hayo hatuwezi kwenda popote, na lazima tuwape fadhila ya wale ambao wametutangulia. Walau anna mabkaha bakat sababatan lisuda shafaitu nafsa qabla at-tanaddumi walakin bakat qabli fahayyaja lilbuka bukaha wa qultu alfadlu lilmutaqaddimi. Sio ndani hupakuliwa au huliwa, huku ndani hupakuliwa au huliwa tu. Kwa sababu hiyo tusiwe na haja ya kutawilisha maneno, kwa sababu Qur'ani yatuambia wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasul. I'malu, Qur'ani haikutuambia qulu, i'malu. Watakao kuona kazi ni Mwenyezi Mungu, ni mtume na mu'minun. Bali Qur'ani maneno ambayo hayana vitendo haikukubali. Lima taquluna ma la taf'alun. Na Waarabu watuambia innakum ila amirin fa'alin ahwaju ilayhi min amirin qawwal. Mkipata kiongozi atendao Ni bora kuliko kumpata kiongozi anenao, ambaye kwamba maneno huwa hayajengi, zitendo ndizo zijengazo. Maneno hupanga tu, lakini zitendo ndizo zifanyazo. Kwa sababu hiyo, haya yalionenwa yote Mwenyezi Mungu ayatie kabuli, na walionenwa wote wakatayo maina yao Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikiwa siku yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tukiyazungumza mengi itakuwa kuyarudia yale yale, hasa kwamba na wakati hauturuhusu. Tunayo alasiri, tunayo magharibi, tunayo isha, yote hayo yatazungumzwa, yahitaji wao kuzungumzwa. Kwa hiyo yangu mimi ni machache, hasa nikikumbuka kuna bwana mmoja alitoa khutba, wadhi mrefu sana, wadhi mrefu mpaka saa 7 za usiku, ikawa watu wamechoka huinyosha. Maanake ukitaka kuona watu wamechoka, yale maneno hawayataki, utaona minong'ono ni mingi sana. Ule huikanua, ule henanyae, ule hunyosha maguu, kama sasa ya kwamba mambo yamechokesha. Basi mwisho sasa awapa nasaha watu, awaambia, je, atakao kwenda peponi ainue mkono? Watu wote wakainua mkono, bila shaka kila mtu ataka kwenda peponi. Mmoja hakuinua mkono. Akamuuliza, mbona wewe hukuinua mkono? Akamwambia, mimi nataka kwenda kwangu, kumekuwa usiku sasa. Kwa hivyo haya tuliyozungumza tosha, si mwanda Swahili, hili ni tela, picha mtaiona hapo inshallah. Habibi tulikupatia na
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alibaki ni dua na neno la dakika mbili tu, haipiti zaidi ya hiyo. Tunua mkono kwa Mwenyezi Mungu. Tulisikia mengi ambao leo mara yangu ya kwanza kupata tarehe ya fadilati Sheikh Muhammad Ali Athmani rahmatullah alayhi. Unaona taalluq yake na mashekhe yake, ndio hiyo thamarati yake, hiyo ndio barakati yake. Turudi tena Said Muhammad, masha Allah, tukafika wapi? Habib Saad bin Ali Yaman leo shekhe yetu ya Afrika mzima, na si tu akatupeleka mpaka Sayun al-Habib Ali ibn Muhammad al-Habashi, maulidi yake tunasoma kila siku mara tano mara sita, samta darar. Nani hiyo? Al-Habib Ali. Nani alituletea? Habib Saleh. Mambo yote yarudi tena kwa Habib Saleh. والصدق الإخلاص في المحبة لأهل البيت ndio natija yake na watoto yake, barakallahu fihim ورحمة الله على المتقدم سعيد وأحمد ووالدهم. هكذا المحبة وهكذا طريقة السلف الصالح. الله إن كنا متمسكين بهم يعطينا من بركاته. ذكرنا لامو هي قطعة من اليمن، من حضرموت، وإن شاء الله ومن حضرموت إلى المدينة المنورة، طريق الحبيب علي بن محمد الحبشي وطريق شيخنا رحمة الله الحبيب صالح وذريته، نحن من ذريته حبيبنا صالح كلنا، واخلصوا في المحبة له وكل خير بتحصلونه كما ما حصل فضيلة الشيخ علي رحمة الله على الجميع. والله يشل بركة هذه الساعة المباركة وبركة ما نشدوا الشباب الله يحفظهم. أنا حبيت نشيدة الإمام الحداد، قال يا ربي يا عالم الحال، دقيقتين أو دقيقة قصة الإمام الحداد، اسمعوا يا طلبة العلم شباب. الإمام الحداد راح إلى دوعان وعاد إلى تريم، وله واحد صديقه تحت سيون في مرجمة، قرية اسمها مرجمة، وله صديق يعتاد يجي الحاوي إلى تريم. أنا رفيقي yake يبير من مريم، kila mwezi aenda Tarim kwa mkuu Imam al-Haddad. Mwezi mitatu Al-Haddad hajamwona huyu jamaa. Katika rihla yake kwenda Dua na amekwenda Dua. Wakati ya kurudi alipofika Maryama mbele yake anasema, hebu tupita muone Sheikh Salim, mwezi mitatu hajafika hajaniona, kwa hivyo hebu tupita. Wakapita Imam al-Haddad pamoja na grupu yake ambao wamefuata ziara Dua. Wakifika yule yule ya kitanda, alipomwona Sheikh yake akasimama, na yeye mwezi tatu ayanuka kwa dada. Sasa katika Tarim mkienda insha Allah ziara, mimi nilikwenda na Sheikh almarhum Ahmed وفضيلة الشيخ محمد بارك الله فيه ورحم الله محمد. Akifika katika majlis ya Imam al-Haddad, hadhara si maulid, hadhara ya Imam al-Haddad. Akifika جلست عندك ربي wale baharmi wale ambao wanatoa kasida wanasimama, kad astaantuka rabbi ala mudawati qalbi, wakamaliza mpaka mwisho. Bahawi sio jamaa wote hawa, wa inshallah نعطيكم الإجازة في هذا. إذا عندكم حضرة مش مولد وحبيت أن تقوموا قوموا من قد استعنتك ربي بقى مشوا ndio النهاية حقها. بارك الله فيكم وبارك الله أن الله سلفنا الصالح الحداد وحبيب صالح بن علي والشيخ أبو بكر بن سالم فخر وجوه والدينا ووالديكم خاصة وأموات المسلمين. الله يبارك لنا في المسجد إن شاء الله، والذي قايمين عليه ومن تقدم ومن ذكرهم الأخ محمد الله يبارك فيه، ونحن الحاضرين الله يغفر لهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة. وما بقي منهم أنتم الشباب وأنتم القائمين، الله يبارك فيكم ويعطيكم الصحة والعافية والنصر والعافية. وهذا المسجد بارك الله في الشيخ سالم على سعيه، بارك الله سعي الخير كفاعله. شماسي شماسي مكين بيه وجونا وشي أنا موجود في مسكتي كل siku ولا شيخ محمد akiya mgeni lazima tuye فاتحة إن شاء الله، وربنا جمل كل شيء على ما يرام إن شاء الله. الله يبارك لنا هذا ويجعل الساعة ساعة خير، ساعة يوم، ساعة بركة، ساعة نجيب على من هو السلف الصالح، لقانا من إياكم مع الخير واللطف والعافية والسهالة والجمال والنصر والفوز من على الهند وعلى ما نواها خاصة ووالدينا وجماعته، وإلى حضرة النبي سيدنا ومولانا محمد المصطفى سر الفاتحة.
Allahumma iftah lana bil khair واختم lana bil khair waj'alna min ahli al khair. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Maashara almuslimin, kabla hatujawaruhusu kwamba tukatawadhi, tuwakumbusha kwamba saa 10 kamili tutakuwa tufungua msikiti. Tuwaomba 10 kamili tuwe tumekuja mapema, na tutafungua msikiti kwa hafla ndogo kama tulivyopanga na Sheikh Shimasi, takriban hafla nusu saa ikiwa itawezekana, ili tuweze kutoka tuendeleze zefe, tuje tuwahi maghrib, masala ya muhadhara, na baada ya isha ni maulid. Na tuwakumbusha muqaddaman, leo ni Jumapili tarehe 29. Jumapili ijayo itakuwa ni tarehe 5, itakuwa ni maulidi ya maarufu, maulidi ya msikiti wa TSS. Watoto wake alhamdulillah wakishirikiana na wanachuoni wetu wameamua ile ada ya mzee wao itabakia, na mara hii yatabadilika, hayatosomwa usiku kama siku zote, yatasomwa kuanzia saa 4 mpaka adhuhuri siku ya Jumapili ijayo. Twaombwa insha Allah tushirikiane katika mawalidi kama haya. Sehemu ya kutawadhia pale tutawadhi, na kule nyuma kabisa kuna ile sehemu ya wanawake ambao kwamba wana vyoo vyao, tumeona tuiache wazi ile sehemu Kwa sababu pengine mtu atashikika, atahitaji mahali pa kujisaidia, kutawadhi, pia kuna mifereji kule. Inshallah tutaadhini, mwenye kutawadhi atawadhi, tutaswali. Baada ya kuswali tutaketi hapa hapa kwa ajili ya takrima. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ba'da alkhairi jannatan wa na'iman wa kulla amin wa antum bikhair. Ustadh Yunus.
ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش منصف ورحيم. ألا ما رأينا مثل طفل يتيم فتى من قريش منصف ورحيم. فمن حبه بالصدق نال شفاعة، فمن حبه بالصدق نال شفاعة، فقد خسروا الله بخلق عظيم. به يحصل العاني شفاء لدائي، بجاه الحبيب نور البحر العميم. به يحصل العاني شفاء لدائي، بجاه الحبيب نور البحر الرحيم. فمن حبه بالصدق نال شفاعته، فمن حبه بالصدق نال.
الله أكبر، حمد الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، لله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
صلى الله عليه وسلم نور بيان محمد
صلى الله على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق
رب فاغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد. رب فاغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد. ورب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام يا الله. رب فاغفر لي ذنوبي يا الله هادي محمد يا الله. وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك اللسان يا الله. رب فاغفر لي ذنوبي يا الله هادي محمد يا الله. وأكرم الأرواح منا برضا خير الأنام يا الله. رب فاغفر لي
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. يا نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند لنا إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجا، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال بإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الأعمال ما بك ظننا، وتكفينا شر كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن آواه هواه، وتجني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب جني، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ضرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومرسيا، ولكل راج ما ملأ فيك ورجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات واصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة سائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم الثياب السبه سرسبا، واوف للناس جهاد البرود المحبرة المولدية عبدك سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، وقاتلها وقاريها ومن أصاخ إليها سمعه وأبصاره. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الوصف الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود خير. وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله ببركة هذه الساعة المباركة، إن الله يعطيهم الصحة والعافية وبارك فيهم وفي أولادهم وفي من قام في هذه الساعة المباركة. الله يباركهم، الله يباركهم، الله يبارك. هذه تكون ساعة القبول والرحمة والمغفرة جميعا على هذه وعلى ما نفسه الصالح. إن الله يصلح أمورنا وفرج همومنا وكلم ما وصلنا واحفظنا واحفظ أولادنا والحاضرين جميعا وعلى ما سيد المرسلين وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة.
اللهم يا أول الأولين ويا أخذ الآخذين ويا ذا القوة وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mashal hadirin, kwa niaba wanaosimamia jengo kama hili, washukuru ushirikiano mkubwa wa kufungua jengo kama hili. Sasa hivi tutakuwa na zefe, na baada ya zefe, baada ya maghrib, tutakuwa na muhadhara, na inshallah muhadhara ukimalizika ni ishai. Baada ya ishai moja kwa moja itaendelea maulid kama alada, na mengine yote inshallah tutayapata katika wakati huo. Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa nyote ushirikiano huu mzuri wa kufungua, na wale ambao ni sababu ya kunawirika jengo kama hili, basi inshallah taala Mwenyezi Mungu awanawirishie makazi yao, maisha yao, mambo yao hapa duniani na kesho akhera. Kama namna tulivyofurahi kwa jengo zuri kama hili, basi Mwenyezi Mungu na awafurahishe. Mwenyezi Mungu awajalie majengo makubwa makubwa zaidi ya haya katika Jannati Naim. Kwa haya inshallah mwashukuriwa, namwambia inshallah taala. Sasa moja kwa moja taratibu itakuwa ni ya zafa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فيا رب شرفنا بسر وداده بعلم ونشره وقلب سليم.
قال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. صدق الله العظيم.
Shukran Abubakar Abdullah. Maashara almuslimin, sasa inshallah ni wakati wa muhadhara, na tushukuru kwanza kabisa tunayo idhaa ya Rahma. Hivi sasa tuko live katika Radio Rahma kuanzia muhadhara mpaka maulid. Kwa hivyo hapa twasikika na walioko majumbani pia watausikia muhadhara na kadhalika watayasikia maulid. Tunayo Pwani TV ambayo kwamba amekuja kurekodi, na ni TV ya kipekee ambayo hupeleka mambo mengi ya Kiislamu. Kwa hivyo inshallah tutarajieni kuwa mkusanyiko wetu huu utakwenda mbali zaidi na utasikika kwingi inshallah. Twamuomba Fadilatu Sheikh Uthman Maalim atukue fursa hii kuzungumza na Waislamu inshallah. Umma wote huu umehudhuria na kila mmoja ana hamu kuja kukusikiza. Tafadhal mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad, napenda kuambieni kwamba nawapenda kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu inshallah kama alivyotukusanya katika baitun min buyuti, as'aluhu al-Maula tabaraka wa taala an yajma'ana fi jannati al-firdausi wa riyadhiha ma'a sayyidi al-haqqi wa habibi al-khalqi sayyidina Muhammad. Leo Fadilatu Sheikh Ibn Sheikh aliniambia kwamba mimi ndiye mtu wa mwanzo Muhadhara wa kwanza katika msikiti huu mpya. Nimefarijika kupata fursa hii, lakini ninaona tabu kuzungumza mbele ya mashehe wangu, wazee wangu. Nilimwona hapa mzee wetu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi na Sheikh Hassan na wengineo wengi ambao nimeongea mara nyingi mbele yao, wao wakiwa ndio walionitanguliza. Sioni tabu kuzungumza kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuzungumza wakiwepo. Ruhusa hii tumeipata zamani kutoka kwao, lakini wao hasa ndio wanaostahiki makamu na majali kama haya. Namwomba Mwenyezi Mungu aliyeujenga msikiti huu, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Maana hadithi ya Bwana Mtume inasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba naye peponi. Na kujenga misikiti ni ishara tosha kwamba mtu ni mu'min, sababu Allah anasema katika Suratu Tauba, innama ya'muru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hakika wanaiamirisha misikiti wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ni imani tosha, ni dalili tosha ya imani kwa watu wenye kuamirisha misikiti. Ulama tafsiri wanasema imaratul masjidi au imaratul masajidi naw'ani, imaratuha bibinaiha wa tashyidiha. Misikiti kuna kuiamirisha aina mbili. Kuna kuiamirisha misikiti kwa kuijenga kama tulivyoona msikiti ulivyokuwa tayari, yani nau'un min anwa'i al-imara. Na hivi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unapofanya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria mwenye kujenga msikiti kujengewa nyumba peponi, hata kama ni mdogo, mfano wa tundu la ndege au nyumba ya ndege. Msikiti unao kesho nyumba kesho peponi inshallah. Nau thani katika taamiri almasajid au i'mari almasajid bisalati fiha, ni kuiamirisha misikiti kwa kusali ndani yake na kutoa darsa na kufundisha na kufanya mambo mengi ya ibada. Nayo hii ni aina ya kuimarisha misikiti. Kwa hiyo sote kwa njia moja au nyingine tukimbilie katika kuiamirisha misikiti, ni alama ya imani, na hakuna chombo ambacho ni kiunganishi kati ya Allah na mja wake kama misikiti. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ilikuwa ni lazima tumuombee dua, kwani si wengi wenye kufanya kazi kama hii. Naamini kabisa kuna baadhi ya watu wanapoingia katika misikiti na kuitizama, hesabu zao huwa anapiga, ningekuwa nimejenga villa ningekuwa napata kodi kiasi gani? Na kuna baadhi ya watoto huwa na wazazi wao hawana akili hata kidogo, wanajenga msikiti tu, watu wanaingia, wanainama, wanainuka, wao wanaona wanafanya mchezo. Hawa watoto wanaweza wakaja wakaiuza misikiti siku za mbeleni, wakabadilisha ikawa majumba ya kukodisha, kwa sababu hajui mtu thamani ya kile kitu. Lakini mtu akamega katika pato lake akamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambayo ni msikiti, huwa ni ibada moja katika ibada kubwa sana. Na Mtume pahala popote ilikuwa akienda, kitu cha kwanza wapi atafanya ibada, kama ni safari zake, kama ni hijra tulivyoona alipofika Madina, kuonyesha kwanza msikiti unakuja nambari moja katika mambo mengi. Ndugu zangu, muhadhara wetu wa leo nimekushuhudisheni Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nawapenda kwa ajili ya Allah, na hii ndo asasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza alipofika katika mji wa Madina, akha baina almu'minin. Hapa kuna hikma kubwa sana.
Kuwazoeza Waislamu katika jambo moja la kupendana wao kwa wao. Tumeambiwa kwamba zitakuja zama, lan yabqa min alislami illa ismuhu wa min alkitabi illa rasmuhu. Itakuja wakati katika zama Uislamu utakuwa umebakia majina tu, yani sayantasibuna ila alislami bishahadati miladi, watu watajinasibisha Uislamu wao sababu birth certificate yake imeandikwa huyu anaitwa Uthman. Hilo ndio itakuwa anajifakhirisha nalo, lakini vitendo vya Kiislamu hakuna, tabia za Kiislamu hakuna, muamala wa Kiislamu hakuna. Na unaweza ukamwona Muislamu anasali sala tano, anafunga, anatekeleza nguzo zote za Uislamu, lakini muamala wake na ndugu zake Waislamu ni mbovu sana. Hiki kitu ndicho kilichomfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujenga msikiti, akha baina almu'minin liyuaqida silatan baina almuslimi wa akhihi almuslim. Msikiti ilikuwa ni rabtu silatin baina alabdi wa rabbi, daraja ambalo litakuunganisha Muislamu na Mola wako. Unawasiliana naye mara tano kwa siku na nyakati nyinginezo ukipenda mwenyewe, halafu kati yako na ndugu yako Muislamu. Hili jambo ndugu zangu ndilo linalotutesa leo katika jamii yetu, kutokuwa na mapenzi kati yetu Waislamu. Msikilize Alimamu Tabarani anasimulia kutoka kwa Abu Buraidatul Aslami. Buraidatul Aslami anasema jaa rajulun ila Ibn Abbas fasabbahu sabban shania, alikuja mtu kwa Abdullah ibn Abbas akamtusi sana, matusi ya nguoni. Abdullah ibn Abbas akamuuliza, atasubuni wa fiya thalathu khisali, hivi wewe unanitukana mimi na nina mambo makubwa matatu mimi, yani kama sikustahiki kutukana wakati mambo hayo matatu niko nayo. Haya mambo matatu ndugu zangu Waislamu, ndio Uislamu aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tulioko hapa, nikiwa pamoja nanyi ndugu zangu Waislamu, hebu tujitizame na kujipekua. Mambo matatu aliyokuwa nayo habrul umma, sisi tunayo katika maisha yetu, ili Uislamu wetu usiwe wa majina, ili kitabu chetu cha Qur'ani kiwe na tatbiq baada ya kusoma. Abdullah ibn Abbas anasema atasubuni wa fiya thalathu khisal, mimi na mambo matatu usinitukane. Mambo gani hayo? Anasema inni la amuru ala ayatin fi kitabillah, huwa napita katika aya katika kitabu cha Allah kwa kuisoma, fa atamanna, nkawa ninatamani aya ile ambayo nimesimama kuipitia, lawadidtu annaha, nkawa ninamtamania kwa aya hiyo, likulli muslimin an yakuna qad arafaha wa alimaha wa qara'aha wa hafidhaha, namtamania kila Muislamu awe aya hiyo ambayo mimi auqafatni wa ajabatni, pengine risala na meseji yake imenipeleka mbali sana kwa furaha na bishara inayonipa aya ile, basi nikamtamania ndugu yangu Muislamu awe aya hii naye anaijua. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo unaweza ukalitafuta hata kwa microscope katika jamii yetu usilione, mtu kumtamania kheri ndugu yako Muislamu. La amuru ala ayatin min ayati llahi fi kitabillah falawadidtu anna kulla almuslimina ya'rifunaha, napenda kila Waislamu wawe wanaijua aya hii, namtakia kila mtu anaifahamu aya hii. Jambo la pili anasema inni asma'u hakiman min hukami almuslimin, wanapata habari huko katika mji wa mbali ambao mimi siishi kwamba kuna hakimun min hukami almuslimin, kiongozi miongoni mwa viongozi wa Kiislamu, yahkumu nnasa biladl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Fa afrahu bihi, Hilo nikalifurahia kwamba pahala fulani huko Malindi, huko Lamu, huko Unguja, huko Pemba, huko Zambia yuko kiongozi wa Kiislamu, lakini yeye yahkumu nnasa bil adl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Fa afrahu bihi, kwa kupata habari hizo mimi huku nikawa nafurahia kwa kuwa nimesikia tu kwamba huko yuko Muislamu mwenzangu.